Yes, kama wewe ni mpenzi ama mshabiki wa masuala mazima ya kimichezo, sehemu pekee ya kuweza kupata taarifa zote za kimichezo ni hapa Kamera ya Mwandishi. Langu jina ni Alex Mavindi. Hakikisha kwamba unabonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe, ili kila taarifa ambayo tunakuwekea basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuhabarika. Karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, hii ni siku nyingine tena na kamera yetu ya mwandishi ikiweza kukumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa kisa Moses Phiri na Jean Baleke, striker mpya wa Simba Sports, kaibuka na dongo hili kwao. Ni dongo gani hilo na ni kwa nini ama kitu gani ambacho kimemsibu hadi kuweza kuamka na dongo hilo? Nisikilize na nitegee sikio lako kwa makini na kwa uzuri ili niweze kuletea undani wa taarifa hii. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu. Kwa hiyo ili usiwe unazikosa, bonyeza hayo maneno ambayo yameandikwa subscribe. Sasa tuanze tu kwenye habari moja kwa moja ambayo kamera yetu mwandishi siku hii ya leo imeweza kumulikia, na ni kuhusiana na Moses Phiri na kisa cha Moses Phiri na Baleke, striker mpya bwana wa mabao huko Msimbazi kaibuka na dongo hili kwa hao Moses Phiri na Baleke. Habari kamili ni kwamba wakati mashabiki wa Simba wakiwa bado wanajiuliza namna timu yao itakavyoweza kuyarudisha mabao ya Jean Baleke na General Moses Phiri, striker mpya wa wekundu wa Msimbazi huyu bwana si mwingine ni Pa Omar Jobe, ametoa neno muhimu akisema mtasahau shida zote. Simba haijatoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu miwili mfululizo ambao ulienda kwa Yanga, huku pia wakikumbana na kipigo cha kudhalilishwa cha mabao 5-1 kutoka kwa mahasimu wao hao wa Jangwani, yani the Young Africans. Sasa ili kurejesha utawala wa misimu minne ambayo Simba ilitwaa ubingwa wa ligi kuu bara mfululizo kabla ya utawala kutua kwa Yanga misimu miwili iliyopita, wekundu wa Msimbazi waliamua kwanza kuachana kocha Mbrazili Roberto Oliveira ama Robertinho unaweza kumuita hivyo, na kumleta Abdelhak Benchikha na kuachana na mastriker Baleke na Moses Phiri na kujaza nafasi zao kwa kuwashusha Pa Omar Jobe na Freddy Michael. Sasa hapa Omar Jobe bwana, ambaye alianza kwa kutupia bao katika mechi ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup ambayo Simba ilishinda kwa mabao 4-0, ametoa kauli za kishujaa akisema akizoea mbona atafunga sana tu. Sasa nyota huyo kutoka Gambia ambaye aliingia sub wakati Simba ilipoifunga Mashujaa goli 1-0 katika mechi yake ya kwanza ya ligi kuu bara Jumamosi, ameliambia gazeti la Mwanasports kuwa amefurahi kuwepo kwenye timu hiyo na kukiri anajua mtihani unaomkabili. Lakini aliwatuliza mashabiki akisema kufunga mabao ndio kazi yake, ila akawaomba wampe muda kwanza. Sasa wacha nikunukulie kile ambacho yeye mwenyewe ameweza kukisema, nami nanukuu kama ifuatavyo. Anasema kwamba Simba ina viungo wazuri na mabeki wazuri wa pembeni wenye ubunifu, na kama nitazoeana nao kwa haraka, basi najipanga kuwa na mwendo mzuri wa kufunga. Nina shauku kubwa ya kujua pia ubora wa ligi kwa maana ya timu pinzani na ushindani ulivyo, ili nijue jinsi ya kujipanga kwenye mechi zijazo. Amesema hayo Pa Omar Jobe anayefahamika pia kwa jina la utani la Drogba. Drogba akifananishwa na nyota wa kimataifa wa zamani wa Ivory Coast Didier Drogba, aliwahi kuwika na klabu mbalimbali barani Ulaya ikiwemo Chelsea, the Blues.
Sasa Pa Omar Jobe aliacha rekodi Senegal ya kuwa mfungaji bora kipindi akicheza pamoja na kiungo wa sasa wa Simba Babacar Sarr kabla ya kwenda Ulaya. Ana kazi ya kujihakikishia namba mbele ya nyota wengine wa timu hiyo akiwamo Fredi na Kibu Dennis na mkongwe John Raphael Bocco katika eneo hilo la ushambuliaji. Mapema kocha mkuu wa Simba Sports Abdelhak Benchikha amewazungumzia wachezaji hao wapya kwa kusema hana hofu nao, kwani wote wanaonekana wana uwezo, ila ni ngumu kuanza kuwapima kupitia mechi moja au mbili, akiamini kadri watakavyopewa nafasi kikosini watazidi kuimarika na kuwapa furaha wana Simba. Kikosi hicho cha Simba Sports kinajiandaa kuyavaa ama kuvaana na Tabora United siku hii ya leo katika mechi nyingine ya kiporo itakayochezwa leo Jumanne kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kabla ya kuhamia kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuikabili Azam katika mechi ya kiporo cha Mzizima Derby itakayopigwa Februari 9. Sasa mechi hiyo ya Mzizima Derby imepelekwa Kirumba baada ya Simba kuchagua kama uwanja wa nyumbani kutokana na Uhuru kufungwa na serikali sambamba na ule wa Benjamin Mkapa ili kupisha ukarabati. Tarehe hiyo ilipangwa baada ya kuahirishwa mara mbili kutoka mwingiliano michuano ya AFCON 2023, yani mwaka 2023, na michuano ya Kombe la Mapinduzi mwaka huu 2024. Mchezaji huyo amesema anafurahi kwa kocha kumwamini na kumpa nafasi katika michezo yote miwili tangu ajiunge na timu hiyo. Lakini amesema wamsubiri kidogo kwa sababu ndio kwanza anacheza soka hapa nchini. Amekiri ni kweli Simba ina mastaa wengi wenye ubora wa hali ya juu wenye uwezo wa kutoa matokeo muda wote, kitu ambacho kwake ni faida kwa nafasi anayocheza, na kadri atakavyozoeana na wenzake ndivyo atakavyokuwa mtamu, hivyo mashabiki wawe na subira. Hii ni kamera mwandishi ambayo imeweza kumulikia taarifa hii kutoka katika viunga vya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports. Aliyekuandalia na kukuletea taarifa hii si mwingine ni mimi Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.